Chris Brown anakabiliwa na fidia ya dola za Kimarekani milioni 20 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 46 kwa kumbaka mwanadada mwaka 2020 mwezi Disemba tarehe 30 kwenye yacht iliyokuwa karibu na mjengo wa kifahari wa rapper Diddy huko Florida. XXO Today waliopata faili la shtaka hilo linasema kuwa Chris Brown alimwalika mrembo huyo aitwaye Jane Doe kwenye mjengo wa Diddy ambako kulikuwa na party, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwona mwanadada huyo alipokuwa akiwasiliana na mmoja marafiki zake, yani wa Chris Brown, kwa njia ya FaceTime na kuamua kumpa mwaliko huo wa kuonana kwa mara ya kwanza alipopewa taarifa kwamba mrembo huyo ni mwimbaji pia. Kwenye shtaka hilo, Jane anasema kwamba alipofika eneo la tukio, Chris Brown alimpatia ofa ya kinywaji na kisha akawa anapiga story jikoni ndani ya yachi, na Chris Brown akawa anampatia ushauri kuhusiana na game la muziki lilivyo na jinsi gani anaweza kuwin market na kutoboa. Na baada ya muda mfupi ndipo msichana huyo akaanza kuhisi mabadiliko mwilini mwake na kisha kuanza kusinzia. Chris Brown ndipo akaamua kumbeba na kumpeleka chumbani ndani ya hiyo yacht na kufunga madirisha na kumvua kivazi cha kuogelea na kuanza kumtomasa. Alipojaribu kumzuia asifanye hivyo, Chris Brown hakumsikia. Hapo ndipo akaanza kumwingilia kimwili na alipomaliza mambo yake akamwambia kwamba amemaliza. Siku moja ilipopita kwenye siku ya kusherehekea mwaka mpya, Chris Brown akamcheki kwa njia ya SMS na kumwambia kwamba mrembo huyo inabidi angalie mpango wa kuitoa mimba ikitokea amepata, kwani hakutumia kinga, na mrembo huyo akatii kwa kufanya hivyo. Wanasheria Jane Ewe Mitchell pamoja na Joel Brabeck waliliambia TMZ kuwa kwa kipindi hicho mteja wao alikuwa bado ni mwanafunzi akichukua masomo ya udaktari na alishindwa kuchukua maamuzi ya kisheria kwa kipindi hicho kutokana na hali ile kumchanganya sana. Kwenye maelezo mengine kwenye shtaka yanasema kwamba mwaka 2021 pia walikutana wawili hao kipindi ambacho Chris Brown alikuwa akishoot video wimbo wake, huku yeye, yani mwanadada huyo, akiwa kama model kwa California mwezi Agosti, na hawakuelewana kutokana na kwamba Chris Brown alimwomba tena uende chumbani kwake, ndipo aliposhindwa kuvumilia hali ile na kuanza kumfokea mbele ya umati wa watu msanii huyo, na akidai kwamba vitendo ambavyo anavifanya kwa wanawake kisa yeye ni mtu maarufu sio vizuri, na kuapa kwamba hatuwezi tena kujihusisha na muziki. Amedai fidia kiasi cha dola milioni 20 kama sehemu ya fidia kuharibiwa kisaikolojia na kuingiliwa kimwili bila idhini yake kwa kuwekewa madawa ya kulevya na msanii huyo. Hii hapa ni SNS Mini Man.